Sasa nichukue fursa hii kwa niaba ya msafara wangu na wataalamu ambao nimefuata nao pamoja na mtaalamu wetu wa habari, wa ukusanyaji habari na taarifa, kwamba leo tuliamua sisi kama wasimamizi wa organization ambayo ni mpya imeanzishwa inayoitwa 30 by 30 au 30 kwa 30 au kwa Kiaya Gashatu Mgashatu, kwamba tutembelee kwa mmojawapo ya watu ambao wamejitokeza wao binafsi, jitihada binafsi kuanzisha mradi wa kulima parachichi ya aina ya HASS. Parachichi ya aina ya HASS kama tunafahamu ni parachichi ambayo ni marketable dunia nzima, ni hot cake, ni kama dhahabu ya kidunia kwa sasa hivi. Ina soko kubwa dunia nzima. Kwa hiyo watu wanaojitokeza kulima zao hili ukweli wanajiweka katika nafasi ya kuuaga umaskini. Kwa hiyo leo tumekuja kwa Mzee Francis Tabaro ambaye atatuambia hapa ni kijiji gani, kata gani, experience yake, kitu gani kilimsukuma, na kwa ufupi anaendeleaje, ana changamoto gani. Kwa hiyo tuliamua kupitia kwa mzee huyu Francis Tabaro, wananchi wengine wa Kagera ambao wanahisi kwamba hili somo litawaingia kichwani waweze kuhamasika kupitia mzee huyu ambaye si kwamba tu hana uwezo wa kupata mapato kwenye shughuli nyingine, lakini ameona atumie fursa ya kile alichonacho kuona kitu kama hiki, na sisi kupitia mzee huyu bado tunahamasisha watu wengine waweze kumuiga huyu mzee.
Asante sana Mheshimiwa Lwakatare, kwa niaba yangu na ya mke wangu tunapenda kuwakaribisha hapa kijijini. Hii kijiji kinaitwa Kagazi, katika kata ya Nshamba, Muleba. Mimi kitu kilichonisukuma kuingia kwenye kilimo hiki cha parachichi, kuna wakati fulani nilikuja likizo, nikawa nauliza ndugu zangu na marafiki maendeleo na hali yao ya kiuchumi. Ukimuuliza mtu anakwambia kwa mwaka hawezi kupata hata shilingi 10,000 kwa mwaka mzima. Nikawa nashangaa, nikasema vipi mibuni ampata? Akasema mbuni mzima nyingine unapata shilingi 1,000 au ukiwa na bahati shilingi 5,000 kwa mwaka mzima. Sasa kwa kuwa nilikuwa nasikiliza kwenye redio wenzetu huko Njombe, Mbeya wanaishije, wanapata nini, nikawa nasikia kwamba mparachichi mmoja ukiulima, ukiutunza vizuri, katika mwaka wa 10 unaweza kupata mpaka 600,000 kwa mwaka. Ndivyo wanavyosema, mti moja kwa mwaka.
Mti mmoja.
Nikaona hii ndiyo mkombozi wa watu wa kwetu. Nikasema ngoja tujaribu. Kwa hiyo kuambia watu kitu ambacho wewe hawakioni, nikaona haitawezekana. Nikaona mimi mwenyewe nianze kulima mashamba ya miparachichi. Nikaja nikapata tatizo la kupata ardhi. Sikuwa na ardhi ya kulima miparachichi. Kwa hiyo nikawa nanunua wale mashamba ambayo yana mipaini au mikaratusi, na ingoa na panda miparachichi, na bahati nzuri miparachichi imekubali, imeota. Sasa baada ya kuona hiyo miti, ndio watu wakaanza kuangalia na kushangaa kwamba kweli kumbe miparachichi inaweza kaota popote. Kwa hiyo nikawa nime create yani hamu, interest ya kupanda miparachichi. Basi sasa baada ya watu kuanza kuona kwamba wanaweza kulima miparachichi, wakaanza kuniambia, kuniuliza miche wataipata wapi. Kwa hiyo ikawa ndio swali jingine ndio nilifanya nianze vitaru, kuanzisha kitaru cha kuweza kupanda miche ya miparachichi. Nikaanzisha kitaru, mwanzoni nilianza na miche 3,000. Tatizo la kitaru ni kazi ngumu sana kutengeneza miche ya miparachichi, lakini nimefanikiwa. Karibu kati ya 3,000 miche 1,200 imeshatolewa kwa wananchi, wameshachukua na inaendelea vizuri. Sasa kazi iliyopo ni kuhamasisha wananchi waendelee, ingawa swali ambalo linaulizwa kila siku ni je, wakilima Wakapata mazao watayauza wapi? Hilo ndio nawaeleza kwamba soko litapatikana, tunajitahidi, na kama unavyosema kwamba kuna organization sasa imeingia, na nafikiri tukiwa pamoja, tukasimama pamoja, watu tukiwa wengi, tutakuwa na soko la kutosha. Na tupasha kueleza kwamba soko la parachichi nambasha muwe wengi. Kama uko wengi, uwe una uwezo wa kulima eka 1000 au 2000, uwe na mzigo wa kutosha. Ukiwa na mzigo wa kutosha, wanunuzi watafuata wenyewe. Lakini kama uwezi, watu wachache wachache, huyu analima miwili, huyu analima mitatu, huyu mine, mnakusanya pamoja pamoja, mnakuwa na mzigo wa kutosha, soko litapatikana na soko liko kubwa sana. Na napenda niwaeleze, niwahakikishieni kabisa, miti ambayo nimepanda mwaka moja na nusu haijafikisha miaka miwili, tayari imeshaanza kutoa matunda tayari. Matunda kabisa yapo. Kwa hiyo nategemea kuanzia mwaka ujao mtakuwa na matunda ya kuweza kuuza. Haya yatakuwa mengi, lakini matunda yatakuwepo katika mwaka wa pili. Kwa hiyo kuja kufika miaka 4 mimi nitakuwa nacheka tu na miti yangu ambayo nitakuwa nayo. Kwa hiyo machache, mheshimiwa, napenda kuhamasisha watu, jaribuni, msiogope. Hakuna ujanja. Kwa watu wa Kagera hatuna ujanja. Hii ndiyo mkombozi wetu parachichi. Tujaribu na tujaribu. Wenzetu wameshakwenda mbele na sisi tuanze kabisa, tuendelee. Asante sana mheshimiwa.
Labda mama na una la kuongezea kwa mzee?
Na mama,
Yeah, mimi nafikiri nakubaliana naye, labda tu la kuongezea, labda aseme kwamba katika kilimo chochote au katika shughuli yoyote ina changamoto. Ina changamoto ya upatikanaji wa vifaa, lakini huwe na kashi ya kutosha. Na kwenye hili ambalo naona kwamba changamoto ipo, tutahitaji sana wataalamu wa kutuelekeza kwa sababu ni kitu kipya. Tunahitaji wataalamu wa kutosha na kupata mbegu za kutosha, lakini vile vile namna ya kutunza haya mazao. Je, tunahitaji mbolea aina gani? Tunahitaji samadi kwa wingi. Basi kama tutaweza kupata msaada wa mara kwa mara, kutembelewa na wataalamu, basi itakuwa labda ndio kama anavyosema, itakuwa mkombozi kwenye haya mambo. Na mimi kama mimi nahamasisha sana kina mama na wenyewe waangalie fursa hii, tuitumie fursa hii katika kuendeleza familia zetu. Asante sana.
Mheshimiwa mwenyekiti wa kikundi cha Thirty by Thirty, nichukue fursa hii kwa niaba ya kikundi kwa kumshukuru ndugu mkulima Francis Tabaro na pamoja na mama kwa kuchukua hii initiative ya kuanzisha kilimo cha parachichi kwenye kijiji cha Kagazi, kata ya Nshamba. Ni mwanzo mgumu, lakini huko tunakoenda watu wakiona mafanikio ambayo unaanza nayo wewe kama innovator, mtu mwanzilishi, nafikiri tutaenda mbali. Cha msingi ni kwamba kwa kweli soko na mahitaji ya zao hili duniani ndio kitu mimi kilichonivuta hata kuifikiria. Soko ni kubwa, masoko mapya yanayojitokeza ni makubwa sana, hasa kwa nchi za Asia na China. Demand iko juu. Juzi umeona ndege yetu ya Air Tanzania imeanza kupeleka mzigo wa kwanza huko India, na ni mzigo kidogo kwa sababu upatikanaji ni mdogo. Na mtaji tulionao wa hali ya hewa nzuri, nafikiri tutaweza kuondoa umaskini kwa wananchi wetu kwa kutumia njia ya kilimo cha parachichi. Na kushukuru sana kwa uanzilishi huu. Asanteni sana.
asante sana.
Ubarikiwe baba.
Asante sana.
Mama.
Asante sana.
Sasa tukaangalie shamba. 15, bado miaka miwili tayari una matunda. Kwa hesabu ya haraka haraka, huu mti peke yake huu una matunda zaidi ya 50 na bado miaka miwili haijafika. Kwa hiyo nategemea baada ya miaka miwili mti huu mmoja tu utakuwa unanipa matunda zaidi ya 100. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Miti yote karibu haijafikisha miaka miwili na yote tayari imeshatoa matunda.
Iko wapi sasa? Hii pale, hii hapo.
Wote pamepandwa.
Naitwa Geoffrey Isaac Runyagira, ni mkurugenzi mwanzilishi mmojawapo wa kampuni ya kwetu ya FGH Agritech ambayo inashughulika na kilimo biashara. Na kwa huku kwa sasa tumejikita kwenye zao la parachichi aina ya Hass. Tumeanza ni kama mwaka wa pili sasa tangu tumeanza. Tulianza na kitalu hiki, lakini pia tukatengeneza shamba kidogo, shamba darasa kwa kuweza kuona performance ilivyo kwenye mkoa wa Kagera. Hii miche mnayoiona hapa ina mwaka mmoja, na ukiangalia kwa kweli inafanya vizuri, na hali ya kwetu ya hewa huku ni moderate. Tuna advantage over Njombe kwa sababu Njombe wana changamoto kidogo ya barafu. Sasa ile inaleta shida ya fungus na kitu, sisi hatuna hiyo shida. Kwa hiyo wana Kagera wanaotaka kulima huku ni sehemu ambayo ni nzuri sana. Pia ukiangalia kwenye nchi za jirani ambazo ecological condition inafanana kabisa na ya kwetu kama Rwanda, Kenya. Rwanda na udogo wake iko katika 10 exporting countries in the world. Sasa unaweza ukaona mkoa wa Kagera peke yake, na maana unaweza ukafanya maajabu ukilinganisha, nafikiri upana wa Rwanda ukilinganisha na huku sisi tuna nafasi kubwa sana, lakini pia karibu eneo lote, karibu wilaya zote mkoa wa Kagera zinafaa kwa ajili ya kilimo cha parachichi. Kwa hiyo watu wanaotaka kuinvest na washauri kabisa, ni wakati mzuri na ni eneo zuri. Na hii unaanza kuvuna baada ya miaka 3. Maua yanatoka mapema, lakini unayaua mpaka holding capacity ya mti ikifika miaka 3 unaruhusu aanze kuzaa. Mti mmoja unaweza kukupa average mpaka ya matunda 150 ambayo inaenda kwenye kilo kama 100 hivi.
Ambayo ni equivalent na hao kama ya shilingi ngapi?
Kwenye mwaka kama wa 4 hivi. Kwa mfano kama sasa ukichukua wastani wa kilo moja kwa shilingi 1500 ambayo ndio inatumika kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Ndio Southern Highlands wameshafika 1700. Inategemea na competition kwa season inavyokuwa. Kwa hiyo ukifanya computation ina maana mti mmoja unaweza kukupa wastani wa 300,000.
Hiki ni kitalu cha kuoteshea miche ya miparachichi. Tunachukua maparachichi,
Makoka.
makoko ya parachichi kama hivi, ndio tunayaweka hapa kwenye hiki kitalu kikiwa kimechanganywa mbolea. Baadaye tunachukua sawdust, mapumba ya mbao, tunafunika kabisa na mapumba. Ndani ya siku 21 unakuta imeshaota.
Haiwezi ikaota bila kufunikwa.
Inaweza ikaota bila kufunikwa, lakini usahihi ni uifunike kwa ajili ya lile joto ndio linaifanya iwahi kuota mapema.
Sasa umepanda miche mingapi?
Hapa tumepanda miche 500.
Miche 500.
Naam.
Yote iko hai.
Hapana. Kuna miche ilipata changamoto kidogo, iliharibiwa na wadudu. Kuna wadudu fulani wanakata majani. Baada ya kukaa kwa muda mrefu, tukagundua hao wadudu wanaishi ndani ya ardhi. Wenyewe wanatoka usiku kwa ajili ya kushambulia, alafu
Wenyewe wanafuata nini unyevunyevu.
wenyewe wanaishi ndani ya ardhi. Tukawa tunawachimba, yani ukikuta shimo alafu mche umekatwa. Kwa hiyo unamchimba unamkuta huko na chakula chake anachokuwa na kuvuna hapo.
Katika shamba lililoko hapa maeneo ya Rwamurumba, na kwa bahati nzuri hili ni shamba la mdau ambaye ni yuko kwenye steering committee ya kuweka msukumo ndani ya kilimo cha parachichi na ni board member wa taasisi yetu ya 30 by 30.
Sauti inaingia vizuri.
Lakini kama tunavyojionea sisi wenyewe hapa sio 30 by 30, tutaelezwa eneo la parachichi ni la eneo la ukubwa gani, kuna miparachichi mingapi na alifanya fanyaje mpaka akafikia hatua hii na matarajio yake ni yapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Patrick Shengoma ambaye ni ndugu yake na miongoni mwa mabodi member Bwana Protas Shengoma ambaye wanashirikiana pamoja na sisi wote, hebu tupe briefing, mmefikaje mafanikio ya namna hii?
Hii miche kama mnavyoiona ina umri wa miezi 15 na kwa sasa hivi imeanza kutoa matunda kidogo kidogo, lakini tunaendelea mengine kuyatoa kwa sababu kusudi iweze kufikia baadaye umri wa kuweza kuzaa matunda. Hii ardhi tulipata kwa serikali ya kijiji kwa makubaliano kwamba na wao wenyewe tutawatayarishia shamba la parachichi kwa ajili ya mafunzo na uzalishaji na kama chanzo cha mapato kwa kijiji. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza kutayarisha shamba la kijiji, tutawapandia miche na tutailea mpaka ifikie kutoa matunda, halafu iwe ni sehemu ya mafunzo kwa wanakijiji wote kusudi nao wajihusishe kwenye kilimo hiki cha kuweza kuondoa umaskini. Hii miche imemaliza miezi 15. Tumepanda mwezi wa 10 mwaka jana.
Ulitumia watu au ulitumia kipindi unaandaa shamba?
Kuandaa shamba nimetumia trekta. Bahati nzuri vile vile tunamiliki trekta kwenye mashamba yetu ya miwa huko Misenyi.
Mm.
Kwa hiyo tumetumia trekta hapa.
Mm.
Imelima, imepiga aro.
Mm.
Tumelima tena mara ya pili.
Mm.
Hatukupiga aro mara ya pili kwa sababu ardhi yenyewe ina mteremko.
Mm.
Kwa hiyo kusudi tukinge maji, tulilima tu bila kupiga aro mara ya pili.
Mm. Mm.
Vile vile trekta tumeitumia kutengeneza kontua za kuweza kukamata maji kusudi kusiwe na mmomonyoko wa udongo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndivyo tulitayarisha shamba.
Kwa hiyo je, miche ulikuwa mnajiandalia nyinyi wenyewe au mlitoa wapi?
Hii miche kwa kuwa vile vile tuna mashamba ya parachichi huko Njombe, miche tulitoa Njombe, tulisafirisha na lori kutoka Njombe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tumepanda shamba hili, tuna shamba lingine Kibeta la eka 1, na vile vile tuna shamba Kiaka eka 2.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo miche tulitoa Njombe, kwa wakati huo kulikuwa hamna miche inayopatikana hapa mkoani.
Mm. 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 Unategemea kitu gani kutoka kwenye parachichi jinsi kwa vile umeshakuwa na experience toka umeandaa? Unategemea kitu gani?
Hapa ninachotegemea kwenye hii parachichi, kwanza faida ya kwanza ninayotegemea ni kwamba shamba hili litoe mafunzo kwa wakulima wengine kusudi waweze nao kujinufaisha kwenye kipato.
Mm. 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 Mm.
Vile vile kuna shamba la mbegu hapa la miche.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vile vile wakulima wengine wanakuja hapa wananufaika kwa kupata miche.
Mm.
Na faida ya mwisho ni mauzo.
Mm. Mm.
Ni mauzo ambayo tunategemea kuanza na tani na kama kilo 50 kwa mche na kuendelea.
Mm. Na hizo kilo 50 kwa mche unategemea kwamba utazipata kwa ndani ya muda gani?
Kilo 50 kwa mche tunaweza kuzipata ndani ya miaka 4, baada ya mwaka wa 4, tukifikia mwaka wa 4.
Ni sekondari kama sikosei, ni kwamba mmewashirikisha vipi, ukitilia maanani kwamba hiyo ni manpower kubwa na wana ardhi, kwamba labda mnaweza kuwashawishi kuanza kutengeneza uzoefu wa kupanda kuwa na mazao kama ya parachichi?
Ni bahati nzuri na sisi kwa tulivyofika hapa ndio walikuwa wenyeji wetu. Kwa hiyo tumeanza hili shamba tukiwa nao na tulikuta wameshaanza kulima parachichi za awali, lakini sasa hivi tumeshawahamasisha, wameshachukua miche ya parachichi za kisasa na wenyewe wataingia kwenye shughuli hii ya ukulima wa parachichi za HASS.
Hili shamba ni kubwa. Wakati mnaliandaa unatuambia mlitumia zaidi trekta, lakini nikiangalia kwamba linahitaji palizi. Palizi mna utaratibu zipi? Mnatumia namna gani na zina kosti kwa kiasi gani au usumbufu wa aina gani?
Palizi, unavyoangalia kilimo cha parachichi, tunaweka nguvu kwenye kupalilia visahani pale ambako mche upo tunapalilia kuuzunguka. Lakini mpango tulionao ni kwamba hizi nyasi zinazoota katikati zitakuwa au zinafyekwa au zinakatwa na kutengeneza hay kusudi tupate chakula ya kulisha mifugo ambayo itakuwa inazalisha maziwa pamoja na mbolea kwa ajili ya miche ya parachichi. Kwa hiyo hii na yenyewe ni rasilimali tunategemea baadaye nayo kuitumia kwa faida.
Kwa bahati nzuri wewe ni miongoni mwa steering committee board ya 30 by 30 kupitia mpango huo mpya, na ukilinganisha na uzoefu wako na shamba tunaloliona kwa namna ya mafanikio yaliyopo, connection kati ya 30 by 30 na hili shamba na kwa faida ya wananchi, nini matarajio yenu katika kustabilize huo mpango na kufanya uwe endelevu na kuwasaidia watu walio wengi wakawa na mashamba ya namna hii, ukitilia maanani kwamba wakurugenzi nyinyi nyote mko katika shughuli nyingine, wengine wako Dar es Salaam, wengine mko Bukoba. Sasa kwa experience yenu unawaambia nini watu ambao wana uchumi kama wa kwenu, mazingira kama ya kwenu, ili kufanya kazi ya multiplication kama hii mnayoifanya?
Labda nikianzia kwamba bahati nzuri tunayo makubaliano ya kimkataba kwamba kazi tutakayoifanya kwenye ardhi hii tuliyoipata kwenye serikali ya kijiji vile vile itoe faida kwa wananchi waliotuzunguka. Tutaanza kwa kulima shamba kubwa moja la mafunzo kwa wakulima waliotuzunguka, na hapo baadaye tutaanza kuenda kwa mkulima mmoja mmoja kwa kumpa miche na huduma za ugani na tutawapa miche kwa bei ambayo ya punguzo kusudi angalau wafaidi uwepo wetu kwenye maeneo yao ya kijiji.